You guys, ukipata kandae kadogo jo kasuzuki kamepakiwa kwako, you guy, ingia mbio jo.
Eh.
Ukiona shura jo njumu zote zimeinama, unajua ni raha ya kutembea mguu.
Mm.
So limeisha kuisha.
Unajua hapa hivi hii raha ikanipiga teke. So
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Kama kawaida lazima tukukumbushe kuwa GoTV iko na 6 dedicated channels for the Olympics, na all na need kudo ni either kustay connected, kureconnect ama kupata GoTV.
Yeah.
Of course, my GoTV of choice inakuwaga GoTV Plus, ina go for 999 shillings only.
Yeah.
Alafu pia kuna higher packages kama Max, Super na Super Plus. Na kama kuna siku jo nimengoja jo ni Thursday jo. Thursday mbio zitakuwa zimeanza kufika pale zinafaa kufika, unajua?
Mm. Track events. Yeah.
Yeah, so nataka kuwa na mzee wetu jo Omanyala. I'm really hoping anaweza chukua hiyo gold.
Mm.
But kuna kijana anaitwa Noah Lyles. Noah Lyles is a problem.
Yeah.
You guys.
Mm.
Ushasikiaga hizo za kibonga na raya za States jo nakwambia he's a problem.
Mm.
Unajuaga jo raia.
Ah.
Ni ya kusumbua.
Ni wa US?
Yeah.
Ah, kama ni wa US.
Ni raha ya kusumbua you guy. Yeah.
Watu wa US hiyo mbio ya so wagani yao you guy. Hata Bolt sijui alitokea wapi.
You guy. Bolt jo ni Jamaica.
No, hata before Bolt kulikuwa na Asafa Powell, Johan Blake. Pia usicheze na Jamaica.
Yeah. Waga ni Jamaica na nini? Kuna
Jamaica wana run away from problems. Eh?
Yes.
Eh.
Kuna dem fulani anaitwa for 200 meters anaitwa Shericka Jackson.
Eh.
Mm.
You guys, she's a problem, you guy.
Mm.
Yeah. Nani tena is a problem? Sha'Carri Richardson.
Sha'Carri Richardson. Yeah.
100 meters, she's a problem, you guy.
Mm.
Kuna tattoos kibao jua akikupita hivi unashindwa, hiyo ni gari imepakwa black. Kumbe ni tattoos.
Ka graffiti.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Anaka graffiti kwa matri.
Eh.
Alafu of course the biggest problem at the Olympics, Faith Kipyegon.
Mm. Yeah. Yeah.
Ah, Faith naye
Oof.
Ule hata ukipiga tizi unapiga tizi juu ya nini?
tunamtrust.
Si ulale tu.
Mm.
Tunamtrust jo.
Si nakwambia tu lala.
I think
It's Faith, she's going to take it.
ukipiga tizi una try tu kuachieve personal best. Mm. Unajua pia unaangaliwanga like hujai kimbia hiyo time cause trying to keep up with her. Ukiwa close to her,
Ah, Faith hawezi. Faith hawezi you guy. Hiyo hata ukienda huko TikTok, utapata raya zina warn.
Na ukisema mtu akiomba, they still need more faith than that to defeat faith.
Kipyegon.
Si ndio?
Yeah.
Una need more faith. Nimeona nini wakale wengi sana wanapatia raya za nini onyo. Especially raya za Ethiopia.
Mm. Mm.
Nasema mtu asijaribu kwa Kipyegon. Usilete kwa Kipyegon. Hiyo ngoja tu metali kwa shingo. You guy wana warn raya live. Na sio raya yenye iko kwa bush.
Yeah.
Mm.
Juu hiyo ndio mbio I think wakali wengi wanaitime hiyo 1500 ya Faith Kipyegon.
Mm.
I think anakimbia mbili. 15 na 5000.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ule jo Faith then she's a problem, you guy.
Yeah.
Ule ni more fire.
Yeah. But pia the goat atakuwa, the other goat,
Kipchoge.
Eliud?
Kipchoge.
Mm.
Kipchoge na alafu unajua yeye ndiye amechukua the last 3 gold medals za marathon.
Yeah. Mm. Mm.
So I'm trying to go for the fourth.
Lakini hajaichukua Olympic.
Yeah, hajachukua.
Hajaichukua.
Amechukua.
Amechukua wewe.
Hajaichukua Olympic.
Si last ni yako nayo.
Wacha tuone jo. Marathon Olympic bana.
Last Olympics ni yako nayo.
Uko sure?
Marathon Olympic.
Yeah, ni yako nayo.
Yeah, jo buda jo unafanya mpaka research yangu inakaa imepotea.
Amechukua tu hizi. You guys hajawahi chukua Olympic bana, wacha mchezo.
You guy ni yeye.
Marathon Olympic champion. Wacha tuanze tu na hapo jo kabla hii nini.
Ni yeye.
Ndio raya jo. Si ni yeye, ni the goat, si ndio?
I don't.
Yeah.
Ineos. Yeah.
Mm.
Oh, yeye ndiye alichukua.
Full list of marathon Olympic champions with Kipchoge, Bikila, Benoit and Jepchirchir, you guy.
Mm. Zilikuwa Tokyo ama wapi?
Oh.
Zilikuwa Tokyo last time.
Yeah, wacha tuone jo.
Mm.
Sira ndio imenishtua hapa jo.
Yeah, amechukua.
Oh.
Nakumbuka hiyo race. Nakumbuka hiyo race niliwatch yote jo.
You guys, kiza jo. 2016 ni nani? Sema.
Mm.
2016 sema jo. Rapture.
2016.
Yeah.
Si ni Wanjiru?
Eliud Kipchoge.
Wanjiru.
Oh.
Wanjiru alikufa sijui 2000 and what?
Tunabonga juu ya marathon, you guy.
2010 I think.
2020 nani alishinda? Eliud Kipchoge. Oh, this time anatafuta the third. Mimi nilikuwa nafikiria anatafuta the fourth.
Mm.
Anatafuta his third jo.
Ni double. Ni double Olympic champion.
Oh.
Yeah.
Yeah, jo ira jo inaitagwa jo Eliud Kipchoge jo.
Ah.
Mm.
Unacheza ni?
Hey, you guys, huyu msee manze.
Eh? Wanjiru ilikuwa 2008.
2008.
Yeah.
Mm.
Wanjiru alikachukua, ilikuwa ni China ama?
You guy, alafu jo
Beijing.
China ya.
Beijing.
you guy unajua tuko hatujaishinda hii kitu vile tunafikiriaga.
Yeah, hatujakuwa.
Unajua ukifikiria ati juu ya marathon You get marathon tumekuwa tukitandikwa jo.
Ya Olympic.
Wacha nikupeleke nyuma ya Olympic 1984 ni raya ya Portugal jo.
Ya Olympic hatuchukuagi sana.
I don't think hii news iko imefikia kali. I don't, ni raya ya Portugal ilishinda jo.
Okay.
88 ni raya ya Italy. 92 ni raya ya Korea. Alafu Josiah Thugwane from South Africa akashinda jo. Then kuna raya inaitwa Abera from Ethiopia. Then Stefano Baldini from Italy. Then kuna, I think kuna msee fulani akakuja Kenya jo. Unajua kuna kitu inaitwa marathon. Okay, kuna marathon. The first news ikafika jo ni Rift nini ikafika pale Naivasha jo. Wanjiru ndiye akaenda jo. So yeah, the first time tulishinda ni 2008.
Oh.
Yeah, the first marathon.
Wanjiru, yeah.
So after Wanjiru kulishinda, Wanjiru alishinda in less time than Wanjiru holds the record, eh?
Tulikaa.
Hey, Wanjiru na hold record ya marathon.
Ya Olympic waga yake.
Yes jo. Ukitaka kujua vile hizi raya zingine zilikuwa zinachoma jo. Kuna raya fulani ilishinda in 19 what? Raya ya kwanza jo kushinda in 1896, eh? Wanjiru alishinda in 2 hours 6 minutes. Eh? Ira ya 1896 ilishinda na make a wild guess jo. 2 hours 58 minutes.
He wasn't running. I think he was just jogging.
Yeah. So after Wanjiru aishinde, you guy ndio raya inaitwa Stephen Kiprotich ikashinda jo. Stephen Kiprotich anatoka nchi gani?
Oh, si ni Kenya?
No, Uganda.
You guy Uganda jo.
Oh, ni Uganda.
Nakumbuka hiyo kitu ilinisinya, you guy.
Oh.
Yeah.
UG pia wako na Kiprotich.
Ilinisinya.
Si ndio jo. Sasa ndio
Ilinisinya.
Eh?
afterwards, eh?
Yeah.
Eliud Kipchoge akasema iko nene.
You guy Kiprotich na wana survive na Museveni jo.
So
Juu sioni vile wanaweza kuwa na survive na amani you guy.
You guy, I think
alafu unajua alishinda in less than time than both times za Eliud Kipchoge.
Eh.
Because yeye alishinda in 2 hours 8 minutes 1 second.
yeah.
Kipchoge ni 2 hours 8 minutes 44 seconds.
Oh, okay.
Oh.
Yeah, na 2 hours 8 minutes 38 seconds majuzi.
Okay.
Oh.
Lakini tumlami tulikuwa tunaishinda.
Yeah.
Eh. Ah, si waga tunachoma sana kwa hii nini ya Olympic marathon.
Alafu
Waga tunachoma eh.
kwanza women. Kwanza women. You guys sasa that's men.
Eh.
Men I think kuna ukienda sasa side ya women tunachoma.
Ukienda women, Ndereba alikuwa amechukua kama mbili.
But pia tumeshinda the past two. Kuna Jemima Sumgong alishinda 2016, alafu Peres Jepchirchir.
Oh, okay.
Ndereba alishinda mwaka gani?
Chepchirchir. Yeah.
Jemima ni 2016 na 2020. So tumeshinda both 2016 2020.
Yeah.
They are the past two Olympics.
Oh. Oh.
Okay.
Oh.
Yeah, so
Unajua yenye unajua inakuanga awarding ceremony ya marathon because it's the final event
Marathon ndio
yeah.
before closing ceremony.
ya mwisho.
So pia France wako karibu kuchoma tena. Unajua kuna kuwa na closing na inakuanga as big as the opening ceremony.
Oh. Oh, okay. So siku simtalia jo.
Yeah, so yeah. So unakuanga awarded hiyo medal in the midst.
Yo closing ceremony.
So you guys iliniuma nikiona flag ya UG jo.
Inakuanga marathon ndio inakuanga nini sport ya mwisho.
Okay. But I'm looking forward to hizi Olympics.
Yeah.
Vile tumeambia wase unapata hizi nini zote on GoTV. Kuna 6 dedicated channels. Paris 2024 Olympics ziko GoTV. Iko Nini.
Iko Nini.
Aikanene.
Alafu of course lazima tubonge juu ya zile story vitu zinafanyikia wahuni hapa Kenya. Sababu tuko na mhuni senior anaitwa Mr. Rapture. So Rapture, ulisikia juu story ya kamsee fulani kalipatikana kwa keja na bibi ya wenyewe?
Nilisikia you guy.
Wacha tuanze na Ian, alafu sasa ndio tupate the resident muhuni expert. Tuambie your 2 cents. So yeah.
Homicide expert. Eh? Yeah. So ni Uber driver you guy. Na he's not been driving cars.
Yeah. Okay. Yeah.
He's been driving them and driving married women crazy.
Yeah.
So alikuwa amejishindia ka client kamoja. Wakakuwa in a relationship. So I think ilikuwa one of ni match day, ilikuwa ni match day, siku ya mechi you guy.
Yeah.
Kumbe sasa kulikuwa na spectators. Najua imekuwa ni wao kwa wao. Sasa alipata jeshi ingine pale. I think they walked in on him kama anataka kuanza kile kitendo you guy. Alikuwa shamaliza ni sharubati ya afya.
Unajua sharubati ni nini?
Sharubati ni?
A cocktail of juices.
A cocktail.
Si ndio?
Yeah, ni juice you got.
Yeah, sharubati ni juice, but si
Oh.
Nilikuwa nacheki nika video yeah.
juice tu moja. Lazima ikuwe a mixture of.
A mixture of
Ya afya you got. Ya
Yes.
juices.
afya.
Eh.
Yeah.
Ni rai kuiangalia ni nutrition ya second, eh?
Yeah. So, si ndio jo, Ian?
Eh?
Unasema he before he gives her the cock.
Eh.
He He took the cocktail.
Yeah, he took some cocktails, you
Yeah.
Kana kuwaga na nguvu yako.
guy. Eh,
Hako kenye alitumia. Kana kuwaga na nguvu power.
aka afya.
Lakini jo tukue serious jo.
Eh.
Hii raya jo ile kwa sharubati. Ilikuwa nini? Ilikuwa afya, afya si sharubati.
You guy, kitu yote ya orange, you guy,
Ile ni afya juice.
Eh.
Africa ni juice, you guy.
Nakuwaga na nguvu.
Yeah.
Kama soda lazima tuanikiwe ni soda.
Zi sharubati it's not just juice. Sharubati according to me si juice pekee. Inafaa kuwa mixture, ni cocktail of juices.
Ni cocktail. O ni mocha.
Yes. So okay, sawa, endelea na story hizo jo nimeku.
Yeah, juu hiyo nimeimention cause akiwa nini, of course the guy who walked in on him ni bwana huu madam, na alikuwa na mquestion why nikiingia unaingia, nikiingia unaingia, nikitoka anaingia, nikitoka anaingia, unaingia zaidi.
Yeah.
So
Eh.
why tena kwa kiti, my furniture kiti, you know.
Yeah. Shit.
Yeah, so Raila jitetea hapo na ilikuwa imebeba hata kadishi uka after kudishiana.
Eh.
Alikuwa na dish na
Ila ilienda kuona waifu wa wenyewe ilikuwa imebeba chips na sausage.
chip sauce, you know,
Ka chips ka sauce unaona.
Ila lakini ilikuwa na za ovyo.
kamchele.
Kuna tu kamchele na ka wing kakuku.
Yeah.
Ila ilikuwa na za ovyo, unajua kwa nini? Ilikuwa na vile ila wa sharubati juice. So ilikuwa like I'll give you this juice, then you give me some juice.
Aha.
Yeah.
There was some exchange.
Yeah.
Eh?
But when it comes to
Ah, eh.
sausage, I have all the sausages. Oh, okay. So,
Yeah.
Ay, ay, ay.
Na ilikuwa mtaa gani?
So of course, hata sijacheki mtaa gani.
Ama hujasema?
So ni video imekuwa viral sana during weekend. So pia alikuwa na one count apart from fucking someone else's wife, he was trying to fuck with these guys nini motor vehicle.
Yeah, oh.
Juu sasa pia uhazi mwenye anaondolewa ako na ndae. So wife alikuwa ametry kuuza ndae ya hazi.
Hii gari ya Hazi yako anajua gari inataka kuuzwa.
Si aliona saa picha za see they went through the guy's phone. Akapata gari yake kwa phone yake.
Alikuwa na picha za gari ya Hazi kwa phone.
Za ndae yake. Yeah. You guy.
Okay.
Alikuwa na picha and then Hazi ana claim yeye ndio Hazi ana claim
Acha muhuni specialist atueleze.
Over to you.
yeye ndiye alikuwa anajaribu kuuza wife. Sasa unafanya nini na picha za gari yangu? Iko ni bibi sio mimi. Ambuo nusa mchere, unajua alikuwa anaambua kule hiyo. Walikuwa wanamforce kukula hiyo dish. Alafu unajua hapo
Si ilikuwa ni njiwa, ilikuwa ni mchele kweli? Ama ilikuwa
ilikuwa na kapilao.
I think ni karais.
yeah, oh.
Yeah.
Alafu unajua hiyo sekta haunaga appetite. Hata ukuwe ni lasagna ama nini, unaambiwa hii.
Ilikuwa nimesahau ni raha ya lasagna.
Lasagna. Lasagna. But then we should eat lasagna one of these.
Ike. Yeah, jo. Hii raha kwa raha ya lasagna sana.
Na inaonekana ni kama ilikuwa imeguzwa kidogo
Yeah, ilikuwa imeguzwa.
Alikuwa
uso.
Kumefurafura jo. Alafu imepatiwa chakula, alafu haijapatiwa enough space ya ku whatever. I would have wanted to see the dude because the dude ilikuwa fit, eh? Notice ilikuwa iko na two muscles, iko so zapata jua kaka mseka nachezwa jo uko mtoka pale na kakitambi kako jo uko pale jo.
Na alikuwa fit you guy.
Wife anapenda ni misuli tikinya ama ni misuli nini?
Misuli miraba mingi.
Yeah. So au ni misuli tekenya hiyo jo.
Kumtekenya you guy.
So so kulikuwa na hii raya, alafu Ian pia vile umesema jo. Hii raya ili unajua ile time msana chukua video na iambia afadhali video iende viral kushinda bibi yako. Bibi akigo viral jo, because ukimwi pia iko hapa nje.
Juu
So
Juu hata BBB, I don't think your video kuna any, hakuna shot ya nini.
edema onekani.
Walifanya poa kuonesha udem.
Hakuna shot za unajua alikuwa sha receive shots zake.
Hiyo raia ilifanya poa.
But sasa lazima tubonge juu hizi situations, hizi mania whatever. Of course advice inakuwaga very simple. Usiwahi enda kudinyia dem kwake.
Yeah. But before that, ira kunasema he was not aware ati there kuna kuanga na male presence in that house.
Yeah. Yeah, okay.
Ye alikuwa anajitetea, mimi si mtu wa kuenda na bibi za wenyewe. Na kuambia hata ningeona tu mshipi mmoja ningeabort mission.
Yeah.
Just one.
Try kuimagine utumie jina abort kwa hawa ya kejara ya fulani. Ai, inaweza tandikwa.
Anasema hakuna kitu yenye ashaiona Ikamuon, get out of here.
Mm. Mm.
Akaulizwa, kijana unatubeba ujinga.
Eh.
Au unajua kitu imefanya
Unaona hii shura kimejaa viatu za wanaume.
Mm.
kusi kitu imefanya nika believe.
Yeah.
Unajua zile raya za Uber, musikiaga hizo story ati madem utry kugawia wase wa Uber.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiri story za jaba. Kumbe it's real, eh?
Ah, ni ukweli.
Na pia wase wa nduthi.
Ni kweli you guy. Ni kweli kabisa.
Hata watu wa nduthi jo.
Raya za Uber na raya za nduthi. You guy zikibeba mademo usiku kutoka kwa bar, natoaga za ovyo. Ah, unajua si lazima ulipe yote. Na si nimeshajua kwako. Si tumekuja na map. Narudi tu nyuma, alafu kesho nirudi na map. You guys, yo. Ukipata kandae kadogo jo ka Suzuki kamepakiwa kwako, you guy ingia mbio jo.
Ka alto, eh?
Jina joto tundae tunajulikanaga you guy.
Yeah, jo. Hiyo ni waga kitu fani na raya nini? Yeah.
Hizi raya za nini?
Vile raya imesema, unaweza kuona kati ya dem like I'm taking you out.
Mm.
And then umetokea na nda yako. Nika Suzuki Alto.
Eh,
I'm out here waiting for you.
eh.
Oh, you're the one in the Uber. No, it's my car.
No, it's mine.
What's wrong with you? Unajua hivyo? Like walikam Kenya tulikam tukaharibu jo.
Eh. Mm,
Kademio, ukiona kademio
Mm.
mm.
ufikiriage juu ya personal car.
Yeah.
Mm.
The first thing unafikiria ni Uber.
Mm.
Ni Uber.
Ukiona kwanza ako ka Alto jo.
Mm.
Ka alto. Sijaona
Yeah.
Mm.
raia ina chill na alto.
Hakunaga, hakunaga, hakunaga.
Ati ana stroll mtaa na alto.
Ayo tuliharibu jo. Unajua
Yeah.
Eh.
hizo zinaitangwa town cars.
Mm.
Yeah.
Waga ziko respected huko nje.
Mm.
Mm.
Tu tugari tudogo.
Mm.
Yeah.
Like unapataga msee ako na range but uko na ako.
Akona kadogo.
Unapataga hiyo inakuwaga I think a few cities in the world, I don't know which ones.
Mm.
Mm.
Waga unachajiwa more.
Sana sana Italy those small cars because of unajua hizi cities, hata Paris unapata those cities they are not hazina these big buildings.
Mm.
They try and maintain the heritage of how the old town was. So unapata they have slim.
Slim streets. So kanapitia.
Mm. Mm.
So kuwa na hama pale una cause tu
Mm.
Kale ka
traffic.
Oh.
Fiat.
Ka Fiat, yes.
Mm.
Kadogo jo.
Yeah.
Eh, tusuzuki tudogo.
Hata kuna time pia Mini Cooper zilikuwa.
Lakini ka Fiat waga ka serious jo.
Mm. Mm. Eh.
Ka Fiat, eh?
Juu ukipata dem fulani jo babi kabisa umetokea na Fiat kwake.
Mm. Mm.
Nasikia tu ametutulea za sheng.
Mm.
If you expect this pussy umefiat.
Imefiat. Yeah.
Shit.
Umefiat, eh?
Tena kadogo jo umefiat.
Eh, eh, eh. Ah.
So hii raya ilikuwa nani? Because mimi nimesikiaga hizo story za raya za taxi zinasemaga tutakuwa
Mm.
Mm.
unaendesha gari hivi jo.
Mm.
Uangalie pale kale kamira jo, uangalie dem jo amecheza na kinembe jo design
Mm. Mm.
Yeah.
nyingine.
Eh.
Mm.
And then hao wenyewe wase wa mauba, because muwaga na follow magroups zao, wako wengi sana kwa Facebook, wako na magroups, wanasema madem ndo wasumbua.
Yes, nakwambia, yeah.
Mm.
Eh? Wanasema madem ndo wasumbua because most of the time wanasema ametoa dem kwa club, kitu kama masaa 7, dem akotee hii anaanza kumsumbua.
Mm. Yeah. Mm.
Wengi wamecomplain, wengi wamecomplain kuna madem wanawasumbua you guy.
Mm.
Lakini lazima wachunge jo.
Eh?
Yeah.
Dem akiamka the next day umeacha DNA yako alafu aseme ule mrape ni
Eh.
Mm. Mm.
life yako imechange jo.
Mm.
Cause
So unless unairecord jo.
Mm. Mm.
Uko, do you consent?
yeah, the
Mm.
I consent.
I do.
Oh.
Yeah.
Yeah.
What's your alcohol level?
Cause
Mm.
Unasema alcohol bro.
Mm. Mm.
Because pia ni za kutolea za ovyo jo.
Eh.
So
Tupia nini nduthi wanasemanga ni sex toy you guy.
Mm. Mm.
Yeah, kuna raya yangu ya nduthi jina nimelibana.
Mm. Mm.
Ananiambia tu yeye akiwabeba you guy.
Mm.
Anaambianga tu nimalizie.
Mm.
Because of the vibration.
Oh, kwa zile zzz,
Mm.
Yeah.
oh.
Eh. Hapo kwa hiyo kiti you guy.
Yeah. You get akinotice
Eh, hiyo.
Unajua nini?
amebeba nini? Amebeba girl. Ati ongeza hata speed you guy.
Mm.
Ndio kale ka zzz kachape vizuri.
Eh, plus na kupiga hizo maportal you guy. Pop pop.
Zi portal inaweza umiza kinembe hiyo.
Mm?
Ni vibration.
Mm.
Ni vibration.
The vibrations you got.
Ile vibration ile zzz.
Eh.
Yeah.
Si anapiga portal ndiye ashikwe vizuri you guy.
Waga ni serious.
Kujia do home.
Jo.
Yeah.
Eh.
Hiyo ndio waga ni serious jo.
Mm. Eh.
Ni kama vibrator.
Eh.
Kama drrrr. Uko pale jo.
Eh. Eh.
Yeah, so lakini
Mm.
Yeah.
back to hii raya ya kawaida.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So imeenda kwa keja wenyewe inasema haikuwa imeona belt na viatu. Kwa sababu unajua unafaa tu kuwa na kiatu.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa mnaweza kufanya mpaka na feel kama Mumak territory.
Eh, eh.
Mm.
Because mi keja yangu before uingie kwa bedroom kuna kuwaga na shoe rack you guy.
Mm.
Viatu ziko hapo. Hauwezi hata jitetea.
Eh, inafaa kuwa hivyo jo.
Mm.
Inafaa kuwa hivyo jo.
Hauwezi hata jitetea. Yeah.
Kuna I think hata
Eh, mi nilikuwa nimekaga mpaka toolbox jo. Yenye iko na nyundo na msumeno.
Kabla uingie kwa bedroom you guy, nyundo na misumeno unapitana na anaambia watu msitoe hiyo kwa hiyo corridor. Taka mtu akikuja hapa ajue.
You're the one does the nailing.
Racha, the worst thing is happen ni raia ingie na wife wako imeenda kukumbatia nyundo na pia imeingia na nyundo huko ndani.
Yeah.
So kina kumlango. Fungua ama ni nini? Sikia kwamba acha nimalize pia mimi ndio kwa nyundo.
I'm nailing.
Yeah, I'm still nailing. Yeah, ulikuwa na nyundo.
You guy, nyundo, hacksaw zote zilikuwa hapo. Keraya. You guys ziko hapo hivyo. Zile hata unaambiwa ifaa wacha hizi zikae hapa, unajua mambo ya wamama saa nyingine inakujaga inaleta shida. Nimesikia jasho fulani inanuka hapo kwa nyumba. Because unajua hiyo manjumu na nini inaweza kuonesha raha yenye una deal nayo ni raha aina gani. Juu ukiona shura kijua njumu zote zimeinama, unajua ni raha ya kutembea mguu.
So
unajua hapa hivi hii raha ikanipiga teke. So
Ni internal injury.
Unacheki belt. Unaangalia kama ametoboa shimo zingine na msumari.
Na hiyo msumeno.
Zile kama ni raha ya kusota. Imetoboa shimo zingine because ilikuja kaendelea kukonda juu ya shida.
Ya kuanga.
So ukiangalia unaona, hii belt imeongezwa shimo mbili, inaonekana I'm dealing with a sick raya.
Unajua nigga with a tight budget.
You guy raya inaingia nakwambia, oh, kuona nimekaza mshipi. Unaingia kwa nyumba huwezi ona nimekaza mshipi.
Umekuja kukazana.
Lakini hiyo ni stress 'cause Kenya ku lose weight wakati tuna associate Na zi AIDS.
Na poverty. Yeah, oh.
So kwa naenda kuihit raw uone belt jo, ambia, leta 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 tutumie ni mpira. Yeah, inaweza kuwa ni serious sana.
Ni serious mbaya.
But I think also it's kama afadhali wale wasiupata raya kuliko uanze kususpect jo. Na ujui kunusa, uko like hii ni ya indai.
Hiyo kunusa jasho ya raya Kuna kuwaga na ile jasho fulani hapo.
Alafu kuna nishaisikia ati ukiingia ndai yako alafu upate kiti ilikuwa imesukuma sukuma kidogo to a nigga position.
Yeah, kuna kuwaga na nigga position.
Oh, kuna kuwaga na hizo?
Kuzojua madem wengi udrive close to the steering.
Kama ako close to the Yeah.
So hata kama alibeba dem best yake, fai kuadjust kiti jo. So kuna raya zinasemaga hivyo, ukitaka kujua dem yako acheat ni ukitoka kwa ndai una adjust kiti back to design, mtoi anaweza toshea ama dem. Ukipata jo kiti ime lean back kabisa. Pia kuna dude
Oh, kuna rayoga ina drive.
Kwanza upata ilikuwa pulled back kabisa, you guy, unajua.
You guys.
It's not a dude to fuck with also.
Yeah. Hapo unajua Kinango imekuwa ikipata kijembe. Uko inacheza.
Serious business.
But wacha sasa tubongejwa nia experiences, 'cause mi nishapatianaga story yangu moja ile like back in the days nikikuwa muhuni kwa dem nilikuwa naishi pale Masai za Ngara. Ay, Masai za Fig Tree. Good place. Sijaisahau hiyo place. So kuna kadem nilikuwa na mess na mess na yeye jo.
Place ya miti, you guy.
Na alikuwa naishi pale nini Museum Hill. Hizo Masai kwa naishi place fulani hapo. So nilikuwa mjinga, in hindsight nilikuwa mjinga cause rent ya ile place si rent ya student, you guy. So nishaenda nikamchukua siku ya kwanza, kila kitu kaenda sawa jo.
Huko umeona mshipi.
Alafu kuna siku pia amekuja tu kwangu vizuri kabisa, akanipatia, but haikuwa ile game safi. Unajua ilikuwa ni ile game ya guilt. In hindsight unafikiri ni alikuwa na mtu ndiye alikuwa anaogopa.
Ilikuwa ka pre-season.
Yeah. Sasa jo kuna siku jo ashakuja Sunday fulani jo, nikamwambia jo si unipatie, akasema z. Kumbe alikuwa na keep it fresh for ile raya jo. Wacha so nikaenda kumdrop, nishachapa kona tu vizuri kabisa. Alafu akainsist, aliinsist, don't take me inside, you just stay in the car, you can just stand. So mi nikamseti, nikafungua.
That yako anataka maneno ya inside.
Yes. Nikafungua ndae. You guy, uzuri wangu mwaga ni mse wa kufunga mlango kata dik. So Kufunga nikaanza kutana. Hiyo place ilikuwa tricky sana, like ilikuwa ni grass, nini, miti hii side miti, kwa place ya kipunk. Hapo like ukitoka Museum Hill nilikuwa unaenda west, kuna makeja hapa, si apartments. Ni keja ziko chini. Unajua place kama hiyo vile hizo keja kama hizo ni expe. So mimi na ujinga wangu nilikuwa nafukuza kadem kalikuwa kampo. Ana lipaje place kama hiyo? Yaani niliassume rich family.
Wow.
You can nikirudi, so bado na reverse pole pole hivi. Niko ndani ya Toyota Vista. You niliona mtu wa miraba minne ameshikilia kadem. Is that him? Ushaichapaga reverse. You can lichapa reverse ingine. Unajua sikuwa najua mimi ni dere mkali.
Hamilton.
You guy unasema uliuliza, is that him?
Yes. You guys vile niliingia kwa ile baro, nikienda nikirudi nimeshika njia jo, nilichapa ile kona, kuna ile inakuwaga nini, ile ni kama tunnel ya kuingia Ngara jo. Nilienda hivyo. Alafu kwa gate jo bado na delay, ushaangaliaga. Then nikaingia, nikafikiri story imeisha. The next day tuko na show na ila ya tuko Ghetto Radio, rauka na Ghetto Radio, iko nene, iko nene. Alafu around masaa 10 hivi nikaishia kijani, nika receive call kutoka kwa ile dem. Unajua ukiwa muhuni haujuagi kusense danger. So nishainuaga zile ziko like hey, unajua zile za hey, kibonga na dem.
Hey, mambo. Hey.
Nikasikia tu, is that Mwafrika? Yeah. Ushaikuwaga bass, uko like, yes. Mwafrika unaitwa. Alafu nikatolewa gani? Are you fucking my chick? Ikisha no. Unaisema na soprano because you don't want the bass in your voice. Na so ilikuwa kama near death experience jo. After hapo niliamwaga jo story za nini jo stakagi.
Okay.
Yeah, the only way, yani hiyo time bado nikiwa mhuni, nilikuwa na make sure jo nauliza dem jo, is there anyone can this turn violent?
Who can call me him?
Because musemaga oja kila kitu uchungu kama dem kaa huyo njo akinipatia nilitumia raba jo. Alafu ni end up niko hosi bado mimi ni mgonjwa.
Alafu natolewa raba.
Afadhali, yeah. Yeah, ilikuwa serious jo. So
Lazima uulize. Mimi nakwambia kama muhuni, lazima uulize because madem siku hizi wanaficha.
yeah, wanaficha garaya.
Sign ni tricky.
Ako na raia ina train boxing you guy.
Yeah.
Na anajua vizuri sana huu train you guy.
Doing it for hiyo ilidai inaitwa.
You guys
Off.
yeah, inaweza kuona to Ian near death.
Yeah. Mimi si funny thing, haikuwa ni near death or anything, but ilikuwa ni threats you guy. Yeah. Nimechill tu one day. Nani hao madem wenye unajipata uko hao wenye wanakuanga na hiyo problem ama wenye ukam na hiyo ngori ni kitu hata huja enjoy.
Hakupatia game poa.
Yeah, mi hata sikuwa nimegaa hii wacho. Nimechill tu kijani on a boring Sunday. You guy. Boring bachelor Sunday. Hauna plan yoyote, hata una plan ya kuget nyesa. Juu unajua hakuna yenye iko available. Nimepigwa simu ni +9 something. Nikaona sijui alikuwa Dubai ama Qatar.
Yeah, Rai iko Dubai.
Ana +9. Niko like, who is this? Ana waste credit yake kwangu. Because nilikuwa hata si biashara.
Haikuwa siku za WhatsApp.
Haikuwa siku za WhatsApp.
Yaani Rai ilichapa tu na
No, ilikuwa ni 20, ilikuwa era ya WhatsApp. Mimi sikuwa na WhatsApp.
Oh, okay. Okay.
Akandunga simu yuga. Hai, mambo. Hiyo ni aje? Ni raha ya mtaa.
Inakujua mpaka jina.
Ni raha ya mtaa.
Oh.
Washangaa, okay, aha. Oh, ni wewe. Okay. Sasa mimi back of my mind nashangaa.
Ini story gani?
Hii raha hata hatukuwahi kuwa close. Ni aje poa, mimi niko poa lakini siko poa, unanisumbua. Hey,
Mimi niko poa lakini siko poa.
nakusumbua aje ndugu? Achana na nani jo. Unajua nataka kumuoa.
Yeah.
Yeah.
Shit, okay.
Namuuliza nani huyo? Nani huyo? Kwanza hata isitoshe ilikuwa ni raha yangu ilikuwa ina try kuondoa huu.
Si wewe.
Si mimi.
So uko caught up in oh shit, hiyo ni yako ni sad.
Hata nakumbuka ni raha yangu. Ni raha yangu ilikuwa ina try kuondoa na pia yeye hakuwa successful. You guy, ni aje? Why are you doing this to me? Na naambiwa ni wewe unakuanga huko. Sasa kajua vile drive spell imenigonga you guy.
Anakuambia hivyo?
Hey. I don't know how news go, ilienda ati mimi niko interested, but you are close with her.
Hakuko.
Ilikuwa beshti. But ningetaka immaterialize. Unacheki? You guy my threats. Acha nikuone kijana. Pesa Uarabuni itafanya kazi.
Eh.
Hey, buda.
Alikuwa Uarabuni?
Eh.
Oh, ai.
Alikuwa Uarabuni jo.
Eh, eh.
Ashasema like if I don't ni seize.
Eh.
If I seize you guy,
Eh.
Cease and desist.
Eh.
if I don't cease and desist, they'll be dire.
Mm.
You'll be deceased.
Yeah, I'll be deceased.
Hey, shit. Eh.
You guy amenikumbusha hiyo phone call.
Ay, ay, ay.
Ah.
Kuna kuanga na raka hizo.
Alafu shida ni after that, after all that scenario you guy. Eh? Kumbe iraya haiko na vile ilienda kumintroduce.
Mm.
Walipatikana ni distant relatives. You guy.
Oh. After hizo vitisho zote. Yeah.
Ay, ay,
Hey, Joe.
Singeicall jo. But raka hizo zikosagi 'cause Mr.
mm.
Rapture, kabla tukupatie the floor, lazima pia
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
nipatie hii story jo. Kuna kadem fulani jo niko nakatia kana Nakuru jo.
Mm.
Yeah, hii raya inaitwa Ian nakajua jo.
Yeah.
Shadungiwa jo. Dungiwa jo na raya jo iko Nakuru jo.
Ah.
Yeah. Afu mademu wote walikuwa mafala, walikuwa wanapatia na jo jina yangu jo.
Ah.
Yeah, mwafu ni aje. Afu wasonitaga mwafu ni mabesti zangu. Sasa jina ni nani?
Mm.
So nika, ni aje buda jo.
Mm.
Ambia buda jo acha kukatia dem yangu jo.
Mm.
Niko dem yako mgani? Unajua time nilikuwa home.
Mm. Mm.
Like, help me.
So lazima niulize.
Eh.
File number.
Mm.
Nikaambiwa jo, dem yangu jo, kadem kako kanaitwa Anita jo.
Mm. Mm.
Stay away from Anita.
Mm. Mm.
Afu time jo Anita hata kwa amenipatia nyese. So siwezi stay away. Nilikuwa nataka kugonga hiyo kitu.
Haukuwa umenyita you guy.
Ay, ay, ay.
Ike by the time nilikuwa nakuja kupata hiyo kitu ilikuwa haikuwa worth it.
Eh.
Nikaona like, shindwa ni gani hizi.
Mm. Ni aje, ni aje, huu ni Rapture the Scientist hapa hivi live and direct. Kabla show iendelee, remember Raw 1 and Cut 3, Rapture the Scientist Raw 1 and Cut 3 sasa iko live pale hivi ikonini.live. Ingia pale ni only 500 shillings.
So wacha tuende kwa Muhuni.
Ulikachorea?
Muhuni special hicho.
Oh, mimi you guy, mi niko na experience tu ya arifu yangu. Arifu yangu alikuwa anatuanga kitu yenye iko fiti, unajua. Huyo dem alikuwa fiti, alikuwa na doo. Tulikuwa tuna suspect tu dem kutoaga wapi doo.
Dog idhara ni kama how much?
Haikuwa giza.
Oh, haikuwa gidhare.
Iko Githare. Ilikuwa ni umo tena estate. Estate fiti hiyo time hiyo guy.
Oh, okay.
Juu ilikuwa ni kitambo. Hiyo time hiyo ndio estate ilikuwa na ma 2 bedroom you guy. Dem alikuwa anaishi kwa apartment moja freshi. Alafu ile ilikuwa inatuanga tu hii kitu and then ilikuwa inatuambia haina stress. Unajua sisi tulikuwa tunaitishwa vitu you guy. Mara umeitishwa do za nini? Do za salon. Ila yeye tunamwambia, hey, huyu dem wa nguvu akuitisha kitu kwa hey, nyinyi mnakatia akina nani hao?
Alafu siku zetu za Ian, sijui kama nakumbuka.
Hey, you guy.
Ian siku zetu za unaitishwa do ya hair glow.
Eh.
Kwa hair glow iko inanuka.
Guy. Eh, inanuka.
Hair glow iko inanuka jua kama ile mafuta yenu ya kisape inaitwa Gurunyu.
Hair glow.
Eh.
Iko inanuka mbaya.
Hair glow ilikuwa ya kiblue,
Peace, eh.
Yeah, kiblo.
Mi nishabuy piece za coach.
green.
Mi nishaenda kubuy piece coach. Unajua kuna piece zinauza kwa coach za second hand. Kuna second hand pieces za kushuka za madem. Nishaenda kuna nishatumika.
Zenye zishatumika.
Guy poverty.
You guy, John, nilikuwa nimekanoki. Zilikuwa zinapakejiwa poa. Lakini huyo dem alimezea jo, akaniambia hizi za Korogocho. Nikamwambia unaona kama mimi naweza kubaia hizo? Unaona kama nakudharau?
So alizichukua
You guy alizichukua shingo upande jo
na
Yeah.
mpaka Sijui kama alizitumia.
alizitumia?
Sijui kama alizitumia.
Okay, hakuzitumia.
Okay.
Juu
Trying to buy her peace.
zile you guy, kuna zile zimeoshwa vizuri na zikatengenezwa. Zinakuwa second hand. So si tukang'ang'ana kubuy mapisi second hand, Raha ilikuwa tu iko sawa jo. Raha inachapana inachapana, kumbe huu dem alikuwa dem ya raya fulani. Raya fulani iko na nguvu. Raya fulani kubwa kabisa, si ati raya ndogo you guy. Raya fulani mpaka maneiba wanamezea. So wanaona gera kuja kwa hiyo keja inakamina inaondoa huo dem, because huo dem pia alikuwa hataki hii raya ikae sana.
Yeah, oh.
Hata kudoza alikuwa hataki. Akichapa huo dem kitu kama saa 2 saa 3 raya inajitoa. Sio siku ilikuwa Sunday you guy. Nakumbuka vizuri ilikuwa umo, tulikuwa tunacheki game, hii raya ilikuwa imeenda kwa huo dem.
Yeah.
Sasa hiyo raya sijui ilitoka wapi.
The owner of the house.
Yako game. Yako game.
The owner of the house jo.
Unacheki.
Raya iko tena estate jo. Ilikuwa inatuchapia story.
Umoja.
Ilifika kwanza kama imetoa shati ikabaki na vest jo kwa kiti.
Mm.
Ikaa keja ni yake, iko nini?
Nikaa keja ni yake jo.
Mm.
Alafu blanda big yenye alifanya, aliacha viatu nje.
Mm.
Kuingia na so hiyo raia ilikuwa inajua kuna mtu
'Cause you yeah, down in a ghetto, unajua lazima wache viatu nje kwanza kwa unaweza chafua carpet.
Mtu kwa hii nyumba baki imetokelezea. Eh. Yeah. Yeah.
Unaweza chafua carpet.
Alafu carpet si ni kale ka plastic.
Kaplanyo.
You guy.
Yeah. Mm.
Sasa hii raya ikatoa trao. Ilitoa vest, ikatoa trao ikabaki na boxer. Sina lia vile ilibaki na boxer, ilisikia tu mlango inagongwa jo. Na igongwe ati pole pole jo. Iligongwa mpaka keja inatetemeka jo. Raya inasema fungua mlango jo. Ishauliza huyo dem jo ni nani huyo?
Yeah.
Juu ni raya ya Islando. Si ilikuwa inataka kutoa zile za ovyo ati iende ikiwa na boxer fungua. Dem akamwambia hataki. Dem alikuwa sha suspect jo.
Tulia. It's the main thing.
Ni raia sio ya kawaida. Sasa vile dem alirudi kutoka kwa mlango jo. You girl rudi kama anakimbia jo. Anamwambia jo, ule mse ulipa keja. Ako hapo nje jo. Na hii raya na hii tulii jo. Inasema unafungua mlango ama ni nayo?
Ama ni ngoe.
You guys, jo. Raya ilienda mpaka kwa balcony. Hata ilikuwa third floor.
Hii ilikuwa floor gani?
Alikuwa na bangaje mlango.
Alikuwa anapiga mablow you guy.
Hizo mlango nazijuaga. Si zile mlango za ghetto.
Za mabati.
Huwaga ni ka gate. Yaani ni mlango inaweza kuwa gate huko nje, si ndio?
Si ndio ni mabati.
Inakuwaga ya chuma.
Ni chuma.
Ni gated community.
Alafu pia unaweza ingiza mkono.
Unaweza ingiza mkono.
So kama mna cheat lazima make sure imefungwa na kufuli jo.
Mm. Mm.
Hizo mkono jo, yeah.
Mm. Mm.
You get ilipiga mlango mara kama 4. Maneiba wote wakatoka. Rai kuvaa trouser. Ile inakuwa kwa balcony jo na short. Ikaanza kuwaza wa.
Hiyo ni boxer you guy.
Na hii boxer. Ikaanza kuwaza jo ningoje hii rai ni madi ama niruke jo. Rai ikawaza kitu kama 2 minutes. And then ikaruka mpaka down. Kulikuwa na mchangarao jo.
Third floor.
You guy.
Third floor jo.
Eh.
Ikaruka mpaka chini jo kiraya. Juu hiyo keja vile ilikuwa ukiruka unakuja hii side nyingine ya plot.
Yeah.
So huko side ya gate. Gate iko hii side. Na huko hii side, so uko na distance ya kuepa you guy. Sasa unajua vile aliruka, unajua kuna watu wengi wanamuona wale, hey! Vile raya za kawaida.
Yeah, kwa naogopa za date. Third floor jo ni serious.
Unaogopa za dedi jo.
You guy.
Raya ilianguka kwa mchangarao and then mguu zikaingia kwa mchangarao you guy.
Eh.
Mpaka hapo kwa box jo.
Eh.
Ikakwama.
Kabla atoke hapo jo ni dakika kama 2. Alafu hiyo raya unajua ilikuwa inakam. Ilikuwa imeteremka jo.
Mm.
Ilikuwa imeteremka inasema ameruka.
Mm.
Ameruka anataka kutoroka.
Mm.
Ilikuwa inakam hapo chini.
Mm. Kijana mchanga hivi.
Raya ilienda speedy. Alienda kama ameingia kwa baa ingine ya keg jo.
Eh.
Wase ndio walikuwa wanamuuliza umetoka wapi jo, jo ako na socks na mchangarao kwa mguu na boxer.
Mm.
Zile zinakunywa zinamuuliza umetoka wapi?
Eh.
Alitafutiwa nguo akiwa hapo kwa keg jo.
Mm.
Alitafutiwa nguo akiwa hapo kwa keg you guy.
Unajua nafikiria madharau Pro Max. Nafikiria madharau Pro Max, unaangalia machikijua niko third floor.
Mm. Mm.
Angalia tena niko third floor. Ingia unaingia kule ndani. Chukua mattress ile raia unaruka nayo. Ile raia inaingia kwa keja inashindwa ni gani hizi jo? Keja hiyo. Oh.
You guy, hiyo raya ilimtafuta.
Mm. Mm.
Iliendelea kumtafuta.
Mm.
Ilibidi huyo boy aingie magizani.
Yeah,
Alienda sijui
Aliona badala.
na bado ikiendelea na dem.
kama ni buru.
Kuna raia hizo ni bambaga. Inachezwa na dem na bado inaendelea naye. Hata kucheza tena.
Yeah.
Hiyo raya iliendelea na dem. Unasema hii raya? Huyu best yetu alimsare kabisa.
Yes. Yeah, but hii ingine sitaendelea kucheza.
Hii raya nyingine iliendelea. Si ende alikuwa analipa hiyo keja.
Mm.
Alikuwa analipa hiyo keja. Alikuwa anafanya mashopping kiraya.
Mm.
Unaingia pale jo. Kuzi, hey, mnajua kabla jo ni dish waga lazima appetizer jo, nachukua ka bread jo pale jo. Hey.
You guy jo ilikuwa imepita na mabacon you guy kwa fridge. Raya alikuwa amekula shopping ya raya karibu yote. Anakuja, hakuna hata juice.
Aingia na demand.
Unajua refreshments bado zilikuwa hapo kwa meza, zilibaki hapo. You guy jo alikuwa anakula stock ya hiyo raya.
Stock zote.
Alikuwa anakula stock jo.
Stock zote, you guy.
Sio raya ilikuwa inajaza tu samosa, tu smokies. Alikuwa na treat huo dem fiti, you guy. Na zile raya utreat madem fiti, you guy, ndio waga zinachezwa.
Yeah, ndio chezwa.
Yeah.
Mademu wagana za ovyo mbaya.
Juu huo msee alikuwa treat huo dem fiti. Alikuwa anamlipia hao na anadu shopping jo.
Good guys finish last, you guys. But tutapata tu ni joke tu auchezi na kinembe. Unajua una time leo life imekutandika joko. Unafikiria vitu zako joko hapa sasa huyu Ruto atatoka lini? Ruto must go.
Yeah.
By the time sema Ruto must go alafu steady you guys ni hard sana.
Ni hard, ni hard. You guy from, huwezi toka Viva Revolution, you guy.
Yeah, so inakuwa ni serious. Yeah, alafu unajua imenikumbusha ila inaitwa Ian.
Straight to
Pia ushaitupatia story ya vile masai zenyu za Kabete you can identify people.
No, si your area per se.
Si Kabete. Okay.
Place ingine nilikuwa naishi.
Area gani jo?
I didn't say za Nyeri.
Nyeri, oh, okay.
After high school I think nilikaa like 2 years those sides. A year. Nilikuwa nashangaa, I am seeing noble men, honest men, Rigathi type. Lakini wako na ka walking style different. Nikauliza hizi utu turaya tunatokanga wapi?
Also na limp.
Is it a disease? Ni polio? Unacheki?
Yeah.
And then nikacheki some other young man. Niko like, ai, kwani huku mnadishi nini? Kaambua, hawa ni wale wanaangukaga kwa bafu. Because sasa bafu nini inakuanga ni scapegoat. Juu wanashikangwa kwa ile bafu ingine, you guy walikuwa wameenda kuchafua na mama wengine, mama raya zingine. So rule hiyo area ni ukicheat na wife ya msee.
Kishikwa na wife wa mtu. Ama hata dem.
Ukimaliza ama wife.
Yes, wife.
Ukimaliza kuwekelea, you guy, ushikwe, you guy, unaekelea mguu, unaambia unatumianga gani ya right, wanagonga hiyo right. You guy wanaibonda serious, you guy.
Wanaivunja kabisa.
Waigongwi once.
Yeah. You guy wana make sure huwezi nini, utalimp, hauwezi, hauta recover ni kitu yenye.
Oh. Basi ukasema mtu upatiwa choice katika ya mkono na mguu.
Ama makende, you guy.
Makende. Oh, zi. Hey, hey, twak makende.
Hey, hey.
Hey.
Ama chwak makende, you guy.
Hey, you guy, hapana jo.
I think ni ugongoe mguu na uweke do.
Hey.
I think your time ilikuwa kaso, you guy.
100K.
Ka 100K. So Raya Mob, out of shame because walikuwa ni wase respected kwa society, walikuwa ni we whatever nini ilikuwa penia, ni kwa ile bafu, man, hizi tile, hizi tile, waliharibia nini, waliharibia wase tile mob.
Hapo ndio ina make sense, eh? Because ulipatikana ukiwa uchi, eh?
Yeah.
Nilikuwa nimeingia hiyo area nikiwa oh, but sasa mi siwezi kubali ke hicho. Kuongwa joma kiani Hiyo jo, nigongeni mkono.
Ke hii hapana.
Kuzata mkono pia itakuwa ni choice.
Yeah.
Kuzunipatia choice ya mkono na mguu, nitasema mguu. Because I'd rather limp, because I need my hands to work.
Yeah.
Acheki.
Yeah.
But I can limp to acheki hiyo design.
You can limp to.
But nyese waga serious.
So after hiyo area ukitumia kaguu, you guy, unaweza vunjika guu.
Jo.
Ai, ai, ai.
Asiyejua kutumia kaguu vunjika
Vunjika guu.
Ni more fire.
guu jo. Alafu sasa hii imenikumbusha, kuna one of the stories kwa tumeweka tuko nafaa kubonga last week lakini hatukubonga juu yake.
Yeah.
Ilikuwa ni juu ya kulikuwa na traffic jam ingine kali kabisa. Hii traffic jam ilikuwa masai za Kimede.
Yeah.
Kimede. Yeah, so ilikuwa aje story?
Kimede kwanza, Kimede, Kijabe, Limuru, hiyo ni capital of cold, you guy.
Kimede, yeah, Kijabe, yeah.
Saa hii unaambiwanga ni low visibility.
Najua hiyo area jo. Hiyo area inakuwaga na njeve, you guy.
Low visibility. You guy, unakuwa kwa ndae, unajua kama uko unatumia hiyo highway, hata uneed kwamba huko umefika area gani. Temperatures you drop.
Hizo drop.
You drop, uko kwa ndae.
Na visibility inakuwa poor. Wasikia raya zimewasha light, kuna raya useti mpaka hazard.
Yeah.
At least ndio. Najua kuna raya blind kama mimi na drive.
Yeah, unafaa ku na like full lights, yeah.
Unafaa kujua.
So mi nilikuwa nafikiria, nikichekia story nilikuwa nafikiria ni nini? Ni maybe accident. Sana sana matrela, in case you have a turn, inacausing serious traffic that section of the road, yeah.
Ndio ila ikatuchanua. Mr.
Hiyo raia ikatuchanua sana.
Rapture. Story ilikuwa nini?
Raya za hapo Kijabe, stima yao transformer ililipuka. So transformer kulipuka.
Ile pua yako.
Na unajua sasa hiyo ni area ya Ocha, so transformer ina service area big, si kama Nai.
Yeah.
Area kubwa sana. So raia zikajaribu njia zote. Zikajaribu kupiga simu kwa wase wa Kenya Power.
Kenya Power.
Hizo raia zinawaambia watawatengenezea transformer, watakam. Ikienda mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, ugae mwezi ya tatu. Raia zikaona ai, si kuna maandamano. Hii ndio lugha Ruto anaelewa. Raya zikashikana. Hii ndio lugha wanaelewa. Zikaenda kwa Nakuru, Nairobi Nakuru highway, you guy. And then wakaenda mahali penye wanajua hapa pako fiti kabisa, huwezi rudi nyuma. You guy, walipanga tu mawe jo. Raya zilipanga tu mawe na zikaasha moto jo. Raya mingi jo, raya zingine kama raya za kinyozi. Raya za kinyozi ndio zilikuwa zinaongoza hiyo maandamano. Nasema sasa imekuwa miezi 3 watu wamemea ndefu hawajulikani area, hatufanyi kazi.
Kila
Watu wanatoa rasta. Ai, you guy washafunga barabara.
Si wanewa jo.
Eh?
Rasta.
Eh,
Yeah.
Rasta, Rasta na madem.
eh, eh. Walifunga barabara 24 hours.
Yeah.
You get 24 hours. Kesho yake walikuwa wamepatiwa transformer ingine mbichi.
Ilikuwa ishaletwa.
Ilikuwa ishaletwa.
Because magari zilijaa. Nichiki mpaka wase walikuwa wanatoka kwa ndae juu kuna njeve, watu wanawakisha moto.
Yeah. Yeah, kulikuwa na mabonfire.
Yeah, kuna mabonfire zilikuwa hapo.
Walifunga kabisa. Walifunga kabisa na iliingia na poa because kulikuwa na protest. Hizi area zingine kama Nairobi. So raia za Nairobi zinafikiria hizi raia ziko nao, Ruto must go.
Yeah.
Kumbe you guy wako Ruto must go. Wako kwa stima.
Yeah.
Wako kwa stima. Sisi maandamano yetu si ati ya Ruto must go. Hii yetu ni ya transformer. Unajua?
Our lives have been transformed.
Sisi bado ni watu wa mlima, mnatuelewa?
Oh. Wako kwa maandamano.
Alafu unajua ni interesting juu kama kuna kitu waga zina thrive kwa giza jo ni cockroach.
Ai, ai. Eh.
Sasa unajua ile time mkitaka kufungua baro, mkiulizwa stima imerudi.
Eh.
Nimewasha stima nikaona kimende kikikimbia.
Kimende, kimende.
Kimende, kimende.
Ah, kimende, kimende.
Yeah.
Eh.
But hiyo nini, hiyo highway kuna vile waga naiogopa. Mi nitakuwa honest jo. Mi najua sijaenda ocha jo miaka 2 jo. Lazima niishie, nataka kuishia ocha.
Oh, ujaingia hizo maeria kwa.
Yeah jo, since funeral ya bro jo.
I think pia mi niko na. I think niko na 2 years.
Yeah jo. Sijaenda jo miaka 2.
Am I turning?
So nataka sana kuishia hii April, eh? August. August nataka kupeleka mtoi.
Mwezi wa 8.
So bado I'm still trying to make up mind yangu jo. Cause jo sina kakitu mfukoni jo. Ningekuwa na kakitu jo ningepuruka jo, ningetumia mabawa. Kwa sababu mabawa ubamba.
Ai, you guys, barabara ndio mwisho wa mawazo.
Zi, barabara si mwisho wa mawazo jo.
Eh.
Kwanza hii highway yetu jo.
Hii ya Kisumu, Nairobi Kisumu.
Hii how many times inakuwaga mko hivi leo unasikia,
Hey, hey, poleni.
You get, hata kuna kuwaga na video fulani. Shona ile video jo raia drive basi. Sijui nani alikuwa na record. Hii basi jo tokaga hivi kupita trailer jo inapata na basi ingine. Hiyo video ishi hapo jo. Na ni real hapa Kenya jo. Yeah. Ni ile jo ya Yesu Kristo jo.
Haya. Kwanza I think that same area tulikuwa natoka Ocha Olkalou.
Oh.
Yeah, tulikuwa natoka ni area Uplands, eh? I think it's just after Kimende yuka. Kacheki tu nini ana kusoa vipi na ni matiko mbele yetu. Hizo nyezi ubeba mizigo. Inaanza kusoa. So unajua sasa dere wa ile ni sotuko ana try ku reduce speed. Kwa sababu sasa ile ikianguka aigonge, inaweza kuwa ni sasa ni but ikaweza ku regain, ikashika baro fiti. So unajua hiyo stretch ni tricky,
Yeah, inakuwaga ni serious.
Ni serious.
yeah.
Mi kuna time nilienda GLD and then nikapanda utu tunoa. Si unajua utu tunoa kwa gari ndogo. Yuko unajua dere alilala.
Oh, mko mnaenda reggae.
Ni mkali alimwamsha. Tu kama saa 8 usiku. You guy, gari ilikuwa inatoka nje ya barabara jo. Nikasikia yeye amesema, "Hey! Iko kitu gani inaendelea?" You guy shatuamsha. Amgeni wewe, amgeni. You guy, gari ilikuwa imetoka nje ya barabara mpaka iko kwa nyasi jo.
Mlikuwa lucky jo. Hii raha ilikuwa fatigued.
You guy jo, sisi wote tulikuwa tumelala apart from mira haya jo.
Guy tulimpatia maasanti mingi.
Mm.
Ndio tulifika kwa the next stop ya kubai chai.
Mm.
You guy tulimbaia si wote. Hey, ndugu jo umetusaidia sana. Juu unajua after ni huo dere bado.
Sasa nani alidrive the rest of the distance? Yeah.
Si alisimamisha gari kando akasema, acha nivute sigara. Gari ikaanza kuvuta fegi, watu wanaiangalia.
Hakuna mtu ange take over je.
Eh? Ah, zi. Yeye ndiye aliendelea.
Yeah.
Yeye ndiye aliendelea na safari.
Shit.
Alianza tu kusema, alianza kusema amechoka, ako na uchovu, nini nini.
Mko na trust raya sana. Mm.
Alianza tu kujitetea.
Eh, mimi naweza toa za ovyo.
Eh?
Je, pale hii serikali ya Ruto imetufikisha. Ah. Saa zingine mawazo inafika huko.
Mawazo. Yeah.
Eh.
Check.
Eh?
But ndio mtoto wangu ni mawazo inakuingia kwa kichwa unashindwa.
Eh.
Bora niendelee kuishi. Kwa sababu baadaye kusija.
Eh.
Hatutaki hiyo story.
Eh.
Eh, gari waga ni serious.
Ah, ilikuwa lakini advantage alikuwa endi mbio.
Eh. Mm.
Alikuwa drive mbio.
Mm.
Alikuwa drive tu speed tu ya keraya.
Eh. Otherwise mngejipata heaven.
Hey, you guy, jo tungejipata hera jo you guy.
Yeah.
Hey, you guy, eh?
Ikifika tumesema
Si hata
Eh?
mngejipata heaven.
Eh?
Ikikuwe chances za heaven unajua ni less.
alikuwa
Eh?
Eh.
Eh, you guy ilikuwa ni ahera straight jo.
Mm.
Eh, juu hiyo area wakale tu alianza kusema unajua hapa gari ikianguka mtu abakingi hai, tukamwambia
Eh. Mm.
Mm.
utabaki hai aje hapo, aje tukwambie hii ni mahali tunachia vizuri.
Yeah, nyi mmedoze.
Mm.
Mlikuwa mmedoze Black Spot.
Tulikuwa
Yeah, hizo area jo. Kuna kuwaga na hizo area sijui Sachangwan.
eh eh
Salga.
Hiyo inafaa tu kuitwa Sachangwan, you guy.
It's such a guan area. Yeah, it's such a
Yeah, Sachangwan.
eh
guan area. Yeah.
Hiyo Sachangwan jo waga ni serious.
eh hizo raya zinajua hizo area zote, walikuwa wasema hapo hivyo inakuanga ni serious mbaya sana hapo, mwezi baki hai.
Mm. Yeah. Hiyo nini waga. Alafu unajua imenikumbusha kuna hii route moja nishaambia gase juu yake. Hii route siipendagi jo. Mai Mahiu.
Mm.
Okay, Mai Mahiu jo.
Maji moto.
Apart from Mai Mahiu, kuna hii place moja mtaniambia.
Mm.
Kuna place uki drive ama hata ukiwa ndani ya ndai mkishia Naivasha.
Mm.
Kuna hii place moja waga, kuna mpaka duka fulani ya Coca-Cola.
Mm.
Yeah.
Alafu kuna kambao inaitwa Viewpoint.
The viewpoint. The viewpoint.
You
Yeah.
Yeah.
guys takagi story yake.
Unataka historia ya viewpoint?
Nikiwa kwa ndai waga nakanyaga mafuta nikienda jo.
Eh?
Eh? Eh, unajua zile za alafu na hiyo time naisha Ujakani.
Ai. Eh.
So the only thought ni Viewpoint Barchia nikienda. Stakagi hiyo story.
Ah, you get vile area waga nimeitambua jo.
Yes.
Uko na different views on it.
Eh?
Yeah, I have very different views about Viewpoint.
Ah. Ah, hiyo area nimesimama mara mingi sana hii guy.
Yeah.
Yeah.
Nimesimama mara kibao. Lakini zile time tumekuwa na personal juu hizi ndae zingine za abiria zokataa.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Zokataa kusimamisha raya hapo.
At least ukifika kwa kashop unasema
Mm.
Mm.
siku hizi hata nimenotice wase wengi, walamu wengi wanasimama hiyo area, ama pia tourists, pia Kenyans, mpaka ikazaa ka point kengine just hapo mbele tu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah. But sasa mi worry yangu inakuanga just before
Oh.
Mm.
ukipiga tu hiyo corner, si unapiga corner una approach up, just before that jo,
Mm. Mm.
Mm.
kuna kuanga yani mna drive hapa na ile view
Mm.
Ile view iko hapo, eh.
mnaona inakupeleka hiyo place, inakupeleka
Eh. Mm.
Si ndio jo?
ahera jo.
Mm.
'Cause hiyo saa inanikumbusha another tricky place ni Mai Mahiu.
Mm.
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 Okay, Mai Mahiu pia waga different. Alafu unakuwaga unaenda hivi,
Mm.
Mm.
alafu unacheki jo umeingia Mai Mahiu Road.
Mm.
Mm.
Hiyo Mai Mahiu Road waga ni thin, kuna matrela, alafu ukiangalia tu hivi, yani gari ikimiss kidogo ni hivyo.
Mm. Mm.
Kwanza sujua Kenya su keep left. So mkienda, so time tunaisha place kama Kisumu sasa tuko nje.
Mm. Ooh. Mm. Mm.
Mm.
Tukirudi ndio tunakuwaga tuko ndani sasa.
Oh yeah.
So naangaliaga hivi jo uko tu hapa. Yeah. Hapa tu kidogo tu hivi.
Mm.
Mm.
Ugae unajipata jo.
Mm.
Yeah, nauliza hata what's for dinner.
Mm.
Unajua kwa nini? Yeah, it's milk and honey.
It's milk and
It's milk and honey.
Hiyo area naijua, hiyo area nasema naijua, escarpment.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Naijua.
Ushapitia Mai Mahiu?
Nishapitia ile you are now entering the escarpment.
Mm. Mm.
You guy, the first time nilipitia hapo, nilikuwa siangalii huku nje.
Mm. Mm.
Mm.
Nilikuwa tu kichwa tu iko hii side ingine. Mpaka kila mtu alijua huyu jamani mgeni kwa hii barabara.
Mm.
Mm.
Nilirusha hivi macho you guy, nikarusha hii side haraka, nikajua kama ni kuanguka wacha tuanguke kama sioni, sababu because unajua hao madere wamezoea.
Yeah. Mm.
Mm.
Hawajui abiria hatujazoea.
Mm.
So yeye anaenda ile speed tu ya kiraya.
Mm.
Si ati ile speed ya nguvu, but ni ile speed yenye unaona, huyu jamaa si aende hata na 20.
Mm. Mm.
Mm.
Mbona ana kanyaga 40 50 tena hapa.
Mm. Inakuwaga serious.
You guy alikuwa anataka aende slow but anaenda tu kiraya, and then gari ingine ikikam.
You guy unashikilia roho. Because unajua hiyo ndai ikikaa itabidi hii ndai isonge hivi kidogo.
Yeah, jo. Alafu
Kwanza trailer mob unajua zinakuanga free jo.
zinakuwaga hapo.
Wanakuwa wamekanga free. Alafu najua I think ukiweka free you cannot be able to monitor speed.
Kucontrol vizuri. As in, pale ni hard sana pale raia imeweka free. Yeah, pale.
Uko unacheza na raha za Kenya.
Si, pale hata unless na plan kujiua. Pale panakuwaga serious. Alafu saa by mistake kwa dere ana drive. Alafu sikia jo phone yake imeanza kuring alafu apik. Hey! Ah, hutaki hiyo story. Alafu sasa by shida
Aye.
Yeah.
apika, utajua mimi ni nani? Utajua mimi ni nani? Like, kwa hapo kwa like tutaongeza pesa.
Yeah. Eh.
Hiyo njia waga tricky. Alafu sasa kuna time nikiwa hapo, like the last time nikiishia Ocha, nilikuwa na check naonyeshwa Suswa, ile njia ya Suswa ilikuwa inamalizwa.
Yeah.
I really hope imemalizwa. Kwa sababu nilikuwa nasema Suswa ikimalizwa, mimi nitakuwa nikipitiaga Suswa, sitakuwa nikipitia hata highway. Itakuwa tu uko chini. Kwa Kenya waga kitu moja waga fani, hata hiyo Mai Mahiu, kuna place moja ile utashtuka. Na sasa mkianza kwenda hiyo njia ya Narok, mko peke yenu kwa baro. Unajua hivyo? Kuko tu mko solo. Kenya waga place weird sana. Kuna like ukidrive on a weekday, ma area mob mtakuwa tu kwa baro peke yako.
Kuna place, yeah.
Yeah, so kuna raya mob hujiua tu. Kutoka kwa baro, 'cause mko peke yenu.
Aha.
Yeah, inakuwaga ni nini hicho. But kuna hiyo ni but nyinyi ocha zenyu hazikuwagi ocha jo.
Yeah.
Zinakuwaga karibu. Sisi unajua ocha zetu lazima ukae chini uplan. Yeah, wewe unajua unaweza amka tu kwa mmoja ni dereva wote.
Ah.
Yeah, na naweza kimbia Ocha. Mi naweza kimbia Ocha. Ngware, nidishi, nitoke na bado nikamshow. 2.5 hours nikispare like 5 hours nikae hapo like 2 hours.
Yeah, najuaga hivyo.
So tukuseme kama tunapatana around 8 tutapata 2 hapo. Kama naenda na ndae yenye personal, naitangwa personal.
Oh, oh.
Yeah.
Hiyo cha ingine ni Murang'a. Murang'a, Murang'a tunaambiwanga pika chai.
Oh, wewe ni Murang'a? Oh. Ah, si yetu you guy.
Side ya mother ni Murang'a, side ya Buddha ni Olkalou.
Si yetu sasa ndio ya ku serious.
Yeah.
Ah, si yetu ni serious. Si ukichukua gari ya Kayole kutoka tao na mimi nichukue gari ya Ocha kutoka tao.
Yeah.
Mimi nafika mbele yako.
Yeah, oko ni good.
But Gori massive.
Yeah.
Kiambu. Inakuwa 45 minutes.
Ni mkopo wacho.
You guy 45 minutes.
Unajua at least.
Ni kama flight ya kutoka hapa mpaka Kisumu you guy.
Yeah. Alafu unajua ni simpler because flight lazima uende kwa airport 1 hour before.
Eh?
Yeah.
Unajua lazima uland ungoje.
Yeah.
Hapa jua ni chap chap yu unafika Ocha usharudi. Sisi waga lazima uplan, lazima ukae chini.
Na.
Ile hata ukitengeneza ile vile monthly budget, andika tu Ocha fare.
On this day.
Uta.
Alafu unajua Ocha kwetu lazima mpeleke sukari.
Mm.
Yeah.
Oh.
Mpaka unashinda kwa nini?
Lazima uende ukiwa loaded mbaya.
Yeah, unashinda kwa hakuna diabetes kwa hii. Like raya kunywa shuge.
Yeah.
Ocha wase inakuonyeshaga like anything as long as una utilize hakuna nini.
Mm.
Kuziraya za Ocha jo. Unapata jo.
Eh, huwaga wanatumia askari mingi.
Yeah jo.
Kama after hapo ni amen, you guy.
Alafu
Mm. Mm.
Yeah, ni amen.
I mean, yeah.
Yeah. Alafu pia unapataga zile raya vile nakwambia like shuge, kuna time inawekwa tu.
Oh. Mm.
Ni ile inaitwa nini na kijaka.
Mm.
Niku nini? Like niko unaidanganya jo.
Mm.
Unaiweka just for the presence.
Kuibaptize.
Mm.
To be present. Kuna terms tumiaga.
Unabatiza.
Eh, eh.
Ile kana kujua tu nayo.
Mm. Mm. Ah, hiyo area si nilikuwa nimekuchanua vile niliendaga nini, nilikuwa around 17. Vile nilipitianga hapo nini hiyo escarpment.
Mai Mahiu.
Nilikuwa naenda Uluyani. Kuna raia yetu ilikuwa imededi kutoka Githare. Kwa tunaenda mazishi huko. Yuga najua tulipewa kuku. Mm.
Oh.
Tulipewa kuku tu tutupe kwa njia. Si inakuga sheria hiyo?
Oh, hii
Haya.
Oh, oh.
Raisha semaga hiyo story, yeah.
Nishakupatia hiyo story. Ah, you guy jo. Watu walienda. Njia nusu watu walikuwa wanasema tutafute wapi mahali pa kutupa. Vile njia ilifika nusu, watu wakasema hakuna ajali.
Yeah.
Hakuna ajali itatokea because tuliambiwa tukitupa hakutakuwa na accident.
Oh, so ilikuwa na kwa gari kuna Waluya kadhaa.
Eh?
Ama ni wasapre.
Kuna Waluya lakini raia za Nairobi. Si raia za Ocha.
Yeah.
Raia za Nairobi. You guy.
Kuku ikiwa hai ama?
Alafu ni kuku kienyeji.
Haya ni kienyeji.
Yeah.
Tunakacheki tukako kaka. Unaona? Hii kuku inataka tuitupe ikue wild bird. Because tulikuwa tumeambiwa lazima mtupe kwa kichaka.
Ukitupa kwa kichaka itaenda na kisirani yote ya ajali ya barabarani.
I think hiyo ni kitu ya Waluya. Ujakani sijaisikia hiyo shit.
Hiyo ni ya Walunje.
Hiyo sijaisikia semeji. Semeji, sisi kama semeji hatufanyagi.
Fanyagi hivyo. You guy tulifika mahali, I think ilikuwa ni Nax. Raya zikasema ai. Shida iko wapi? Peana kwa butchery ichinjwe. You guy kakuku kako. I was not supposed to die.
Mulikatupa kwa sufuria.
You guy kana complain. Ndugu zangu zote wametupwa kichakani.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.